Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila la ninavyotoa. Okay, leo nimeamua kuja na tiba hii hapa ya maajabu ya karafuu Pemba, zile karafuu wanazotia kwenye chai. Kwa hiyo hizi karafuu ni tiba nzuri sana kwenye masuala ama kwenye tiba ya kurudisha mwili. Kwa mfano kama mtu akihitaji mwili wake kupunguza basi ama tumbo lake mikunyanzi kuondoa na kadhalika. Kwa kitu kikubwa unachopaswa kukifanya, unachukua majani ya mpela. Baada ya hapo unachukua na karafuu zile, unachota ujazo wa kijiko kile cha chai. Ukishachota utatia kwenye glass moja ama glass na nusu. Hayo maji utayachemsha vizuri, utatia na majani yako ya mpela. Ukishachemsha utakadiria labda imebakia glass moja. Baada ya hapo utaipua vizuri kabisa na utaiacha glasi hiyo ipoe kidogo. Kwa hiyo utakunywa maji ya uvuguvugu hiyo glass moja. Kwa hiyo utafanya hivyo asubuhi, mchana, usiku. Utafanya kutwa mara mbili au mara tatu kama hivyo nilivyokuelekeza. Lakini pia unaweza ukafanya hivyo kwa muda wa siku 15 au na zaidi, lakini mabadiliko utayaona kabla ya siku hizo kutimia. Kwa hiyo hii inaondoa mikunyanzi, inarudisha shape nzuri na inarecover vizuri kabisa umbile lako. Usisahau somo hili nimetoa ni mimi Babu Bidabida. Pia vile vile usisahau kusubscribe,